Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ipo jijini Arusha kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama wa mtandao kwa wanafunzi wa Chuo cha Uhasibu wanaosoma kozi ya masuala ya mitandao na usalama, pamoja kwa ujumla wake tunaita informatics. Tunaendelea na kutoa elimu, moja ya majukumu ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kutoa elimu sehemu mbalimbali ili kuweza kuhakikisha tunaposema tunakwenda kwenye uchumi wa kidijitali, lakini wale ambao watakuja kutekeleza huo uchumi wa kidijitali wanapata elimu muhimu kama hii ya usalama wa mtandao.
Kwa hiyo tunawashauri kwamba wahakikishe kwamba chochote wanachokiingiza katika mitandao, iwe ni picha, iwe ni video, iwe ni maudhui yoyote, wahakikishe yasiyo yale ambayo yatawafanya aidha wadhalilike ama yatawasababisha baadaye wasipate kazi ama wasipate ajira au wasipate fursa fulani ya kuwa na heshima katika jamii.
Neno likaitwa neno siri ama nywila ama password, inamaanisha kwamba hili ni la kwako wewe binafsi. Haturuhusu mtu ashare kwa mtu mwingine kwa sababu zozote zile. Isije baadaye pakatokea watu wamefarikiana ama wameshindwa kuelewana na wewe ulishampa password, vitu vyako, taarifa zako za kibinafsi zinaanza kupatikana mitandaoni huku na kule, kisha unalalamika wakati mwenyewe tayari ulifanya makosa ya kushare nywila yako ama neno siri kwa mtu ambaye aidha ulikuwa ukimpenda ama ni mzazi wako ama ni mtu mwingine wa aina yoyote.
Kuna ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa kunufaika na kujua kwamba inasaidiaje, wananufaika vipi, lakini wengine wanatumia vibaya. Lakini tumepata leo kujua kwamba ni jinsi gani unatakiwa utumie social media hizi, for example Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter. Tumejifunza vingi.